Ni ngumu sana kuona viongozi wakuu mara nyingi kuwa pamoja. Sisi tumekubali tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo kama sisi viongozi wakuu tumekubali kufanya kazi pamoja, niwaombe sana ndugu zangu, msije mkasema hatujawaambia, na ndio maana nimewaita hapa. Tumeshakutana na wahandisi wa maji wote. Sasa nikasema nyinyi ni watu muhimu sana sana kuliko mnavyofikiri, na nitaeleza leo umuhimu wenu hapa. Twendeni tukafanye kazi pamoja. Tumekubaliana na wenzangu tuje tuwaeleze Wizara ya Maji ina idara, ina taasisi, ina wakala, lakini nyinyi wote yawezekana mnaweza mkawa mkoani, mnaweza mkawa wilayani, msijuane. Sisi wazazi wenu tumekaa tukaelezana, tuje tuwaambie nyinyi wote wa baba mmoja wa mama mmoja. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na ukitaka kulilamba rojo la maharage bwana, uwe na vidole vitano bwana. Hivi kidole kimoja kikiumia, rojo litamwagika tu. Kwa hiyo lazima tukubali kwenda kufanya kazi kwa pamoja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliniita mimi, naomba nishare na nyinyi. Akaniambia miaka mitano iliyopita nguvu zake aziwekeza kwenye swala zima la afya. Miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano, nguvu zake aliziwekeza kwenye afya, na tumeona mafanikio yake. Ujenzi wa vituo vya afya vingi vimejengwa, na kuona ndugu zangu ni kuamini. Kazi kubwa ilifanyika katika swala zima la afya. Akaniambia kipindi hichi cha miaka mitano 2020-25 nguvu zake anataka kuziwekeza katika Wizara ya Maji. Wizara zipo nyingi sana, na hakuna wizara hii muhimu sana, hii sio muhimu. Lakini kuona rais anawekeza nguvu zake kwenye Wizara ya Maji, hii kwetu ni bahati kubwa sana, na tujipigie makofi mengi sana. Kwa ukimuona kiongozi wa nchi anataka kuwekeza nguvu zake kwenye wizara, tuna kazi moja tu kama muongoza jeshi hili la Wizara ya Maji, tujipange. Tujipange. Na tusipokubali kujipanga, basi msubiri kupangwa. Mimi kiongozi wenu, lazima tukubali wote kwa pamoja tunafanya kazi katika Wizara ya Maji. Lazima tukubali kwa pamoja maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Lazima tukubali kwa pamoja maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Mchuzi unaweza ukawa mtamu bwana, tena wenye nyama za kuku za nini, lakini bila chumvi mchuzi utalika jamani? Kwa hiyo isitokee kwamba Wizara ya Maji ikaonekana wahandisi tu ndio wenye wizara ya maji. Hapana, twendeni tukajiweke vizuri na tukafanye kazi zetu vizuri. Eneo lingine linalokatisha tamaa kwa wadau wetu, Kwa sababu wizara ya maji haifanyi kazi peke yake. Unakuta baadhi ya maeneo, yani kuna watu specific hao ndio wakupewa kazi tu kwenye mamlaka fulani, yani wakenda mtu mwingine hata kama ataleta challenge na ana ubora hapewi kazi. Wewe umepeleka hiki kitu na yeye amekoti chini na anaonyesha ubora ule ule, huyu sio mwenzetu. Hapana, sisi tunaona kabisa huyu anakileta hiki kitu amekoti kiasi hiki cha fedha, lakini huyu analeta kitu kile kile na chenye ubora ule ule kwa gharama nafuu. Unasema huu mchakato umekosewa, unabidi urudi upya. Mnatukosea sana. Yaani wengine wanajiona miungu watu, wanaamua tu wanataka kufanya wanavyofanya. Nataka niwaambie tunajua kila kinachofanyika, na ndio maana tunafanya hivi. Wizara yetu lazima iwe moja. Hatuwezi kuwa na wizara ambayo kila mmoja anajifanyia jambo lake. Haitokaa, haitokee, labda tuondoke. Lakini tutafuatilia na tutajua kila kinachoendelea, aidha iwe kwenye mamlaka, aidha iwe kwenye bonde, aidha iwe kwenye RUWASA. Lakini tunataka taratibu ambazo zinaweza zikaokoa wizara yetu ya maji na kuweza kutusaidia na kuwa na mafanikio makubwa. Lazima mambo ambayo yanavunja imani katika wizara yetu ya maji lazima tuyachane nayo. Yapo hayo mambo yanavunja imani, taswira inaharibika. Yaani inaonekana bwana, hili ni eneo la 10% tu. Ndugu zangu, wizara ya maji haina madalali ya viwanja bwana. Wizara ya maji tuna viongozi thabiti, madhubuti. Twendeni tukafanye kazi. Huyu unamwona anastahili kupewa kazi, hata kama sio rafiki yako, mpe. Na nataka niwaambie, na kama mnaona mi haya nayazungumza kwa masiala masiala, kuna bwana anaitwa Kaphipa, yuko wapi? Kaphipa yupo hapa? Asimame.
Hawajaja.
Mimi namtaka, kuna mtu anaitwa Kaphipa. Yes, ndo dalali wa wizara ya maji. Nataka asimame. Yuko wapi bwana?
Yuko wapi? Hajaja.
Yuko wapi? Anafanya huyo Kaphipa yuko wapi?
Hajapo hata kule ofisini hajaripotiwa. Kigoma pia yupo,
Yaani alipangiwa Kigoma. Yaani hata ofisini huko hajaripoti. Alikuwepo wapi zamani huyu?
Wizarani.
alikuwa wizarani.
Alikuwa hapa wizarani. Yaani ameshapangiwa huko. Huyu anachafua wizara. Sasa nataka tena naomba mumsimamishe huyu bwana. Sitaki kumuona katika wizara yetu ya maji. Hatuwezi kukubali, yani kwa makusudi tu, yani mtu anajifanyia wizara, anaharibu huku, anapelekwa huku, hajaenda, anazunguka, yani hii wizara sio kwamba ni madalali wa mashamba bwana. Hapana. Msitufedheshe bwana. Mtu ambaye anaona anataka kufanya kazi kwenye wizara ya maji, sisi kama viongozi wa wizara ya maji tutampa ushirikiano. Anaona wewe huwezi kufanya kazi, kwamba watu wapate maji lakini na mimi nile, naomba utupishe. Yani haogopi mtu, yani sijui, yani anajifanyia tu. Haiwezekani. Nawaomba sana, twendeni tukafanye kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.